Ni Bwana. Anaitwa Mungu. Hey, wacha tukae tu hapa siku zote. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru wote mmefika. Majina yangu ni Reverend Rebecca Shamola, nimeokoka. Ujumbe wangu wa siku ya leo, shika sana ulicho nacho. Nawapenda wote ambao mmejitoa siku kama ya leo, wakati mzito, nyakati ambao tunaishi, nyakati ambazo zimejaa majaribu, zimejaa shida mbalimbali. Hata wengi wamefunga makanisa, wengi hawaendi church. Kwa nini? Hako na shida. Lakini wewe wacha Mungu amani aendelee kutia nguvu. Na mahali hapa hutatoka bure. Mahali hapa Yesu mwenyewe anafanya kazi hapa 24 hours. Ukiingia tu hapa upate pasta, ukose pasta, pole tu mguu wako imekanyaka kwa hiyo keti, tayari uponyaji wako umepatikana. Dada Jackie,
Tunasoma Ufunuo wa Yohana 3. Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia mstari wa 11. Neno linasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Bwana abariki andiko.
Amina. Shika sana ulicho nacho. Yesu anakuja upesi. Yesu alienda kutuandalia makao, na anasema anakuja upesi, na kuna kitu amekuachia, na hiyo kitu ndio anataka ushikilie. Hiyo kitu ni wokovu, hiyo kitu ni neno, hiyo kitu ni Biblia. Unapoishikilia, ufalme wa mbinguni utauona. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda huyu Yesu. Wakati umekimbilia Yesu huyu, wakati unamtafuta kwa machozi, anasema ya kwamba atakusaidia kulinda wokovu, atakusaidia kulinda kila ameweka ndani mwako. Kila Yesu ameweka ndani mwako ni Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndio anatusaidia Wakristo, ndio anatushindania vita, ndio anatupigania usiku na mchana, ndio anatuzingira na damu yake. Huyo ndio mlinzi wetu. Hatuwezi kuandika maaskari. Askari wetu anatoka mbinguni, watchman wetu anatoka mbinguni, kwa sababu tunamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Naja upesi, shika sana kile ambacho uko nacho. Wapendwa, nashukuru Mungu, tukiwa mahali hapa, Mungu alituona, Yesu akatukomboa, ameweka kitu ndani ya mikono yetu. Wakati nimekaa mahali hapa nikashindwa tutatoa wapi pesa, hata sikutarajia ya kwamba tutapata ile pesa.
Na ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye
Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji lako. Wale ambao mnatumika, watumishi wa Mungu, ninakona neno juu yako. Ikiwa Mungu amekuita, amekupatia sehemu ya kutumika, tumika ni kama kazi utatumika, hiyo ndio taji yako itatoka mahali pale, utavalishwa taji kwa ajili ya hiyo huduma. Ndio anasema angalia, mtu asije akakunyang'anya. Haleluya! Angalia uliitwa. Mungu akasema ukutuka hapa, hukuwa mwimbaji, mtu amenyang'anya kipawa chako. Umekaa hapa, wewe ni mchungaji, mtu amenyang'anya kipawa chako. Umekaa hapa, ulikuwa unatoa vizuri, mtu amenyang'anya kipawa chako. Wakati ulianza kutoa, ukimwambia nimetoa 10,000 sadaka, alianza kuuliza pesa zako hazina kazi, unatoa kanisani, tayari imeenda. Amefunja moyo wako. Ndio anasema shika ile imani yako, shika vile ulisikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba unapotoa aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema shika sana, mtu asije akaitwaa taji yako. Wangapi wamenyang'anywa hapa na watu? Wamesema watu, Biblia imesema ni mtu ni nini mtu amekunyang'anya? Anasema shikilia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajua kushikilia. Haleluya. Ni kama nyinyi hamjui kushika vizuri. Yaani shika tu. Kale kakipawa Mungu amekupatia, ficha tu, anza kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaonyeshe kushika. Wamama tunajua, Bwana asifiwe. Wamama tunajua, tuko town sasa. Unaona tu mama na kibeti amefanya tu hivi, mama na kibeti anang'ang'ana na kibeti yake. Mtu asije akamnyang'anya, mtu asije akakata kibeti ya mama akatoe ndani pesa. Angalia mama ana amani anapotembea Gikomba, anapotembea Eastleigh, enda Eastleigh na Gikomba usikie manduru huku, nini inatendeka? Mama amekatwa kibeti. Wamama wajinga ndio wanakatwa vibeti. Mama mwerevu anatembea tu hivi, anatembea mikono yote yeye imeshikilia, imeshikilia kile Mungu amempa. Kibeti yake isikatwe, pesa yake isiende. Shika kile Mungu amekupa, ya kwamba Mungu alinipanda hapa, hakuna mtu atanitoa hapa mpaka Yesu akuje kunitoa mahali hapa. Hapa kuna asali. Hey, hapa kuna asali. Wale mmekuja wageni, hapa kuna asali. Hey. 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 Wamama tuko kweli. Lazima tushike hiyo kanisa. Wamama lazima tuamke, lazima tushikilie, maana wamama sisi ndio tuko na vibeti. Vibeti zetu ziko na mifuko mingi, zimebeba pesa mingi. Unafungua hapa unatoa, unafungua hapa unatoa. Wamama tusilie, ladies tusilie, wacha kulia. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu si masikini. Anaposema amefungua kwako, mlango umefunguliwa. Hakuna shetani ule amesema mtu asije, hakuna pepo anapitia mwanadamu, anatumwa kwako kukuja kunyang'anya kile kichache Mungu amekupatia. Kwa masikini mwambie nitatoa. Wapendwa, lazima tushikilie, lazima shika vizuri, shika vizuri hili neno ya kwamba unapomjengea Mungu nyumba hautatoka bure. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Usihangaike wewe, toa. Usiangalie ile mia umebaki nayo, usiangalie ile 10 uko nayo. Shikilia vizuri, leta kwa madhabahu. Unapotoka mahali pale, aliye juu mbinguni ni wewe amekuona, ni wewe amekuona, maana umetoa na roho safi.
Wenye vitu watoe. Ushasikia Mungu mtu anasema wenye vitu watoe, na wenye vitu ni wakina nani? Mimi wakati wanasema wenye vitu watoe, nafurahi sana, tena natembea vizuri sana, na ile kitoko niko nayo ya kwamba wale wanasema wenye vitu watoe wanione vizuri sana nikikuja hapa mbele. Bwana asifiwe. Yaani njoo waone vile Mungu amenibariki. Haleluya! Kubarikiwa kuna uchungu. Haleluya. Kubarikiwa upendo kuna uchungu. Wale wamenunua viwanja vya kanisa, wale wamejenga kanisa, ndio hao unaona wanaendesha magari hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wamenunua maploti. Maploti eh? Ile Kiswahili ya kwetu tunasema maploti. Wamenunua, waligharamia, walitoa na uchungu, walishikilia, wakafika ya kwamba mtu asije akaone ninapeleka nini kwa madhabahu, anifuate pale nje, aanza kunitoa imani kwa kutoa. Sitaki kuona mtu, nataka nione Kristo, nataka nione Bwana. Wapendwa, nawaambia kutoa kuna gharama. Mnapozungumza neno hili, mimi mwenyewe nimeona tumeenda Busia na mama women director na wengine, tunaenda kununua kiwanja ile ya Busia ya kwanza ile. Mimi nimenunua kaguo kangu smart na kakiatu nimejichapa vizuri, naenda kwa harambee na nguo zingine nimepanga kwa paka. Tunaenda kufanya nini? Kwa harambee. Nikitoka huko naenda huduma. Wapendwa, tulifanya harambee zikapita za kanisa, zikapatikana mpaka za kujenga, tukiwa na huyu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na watumishi wetu hapa. Bwana asifiwe. Wacha nakwambia, kutumika kuna gharama, baraka ziko na gharama. Tumeenda tumechanga, hata maji ya kunywa hawakutupatia. Kufika kwa gari, nguo zangu zimeenda na gari. Angekuwa wewe ungesema nini? Ungelalamika, nimetoa nguo zangu zimeenda, wametunyima chakula. Niliambia Bwana, hata kama nguo zimeenda, hii nguo nimebaki naye. Tunaenda kule Kakamega kuombea watu na watu walipona. Nilikaa na nguo moja siku tatu. Wapendwa, mbingu ilifunguka, mlango ilifunguka, baraka zilishuka. Wapendwa, na kutia moyo, uone mimi nimebarikiwa juu ya kujenga kanisa. Hapa ndio baraka zangu zilianzia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ako na baraka na ana plot iko. Oh, Yehova anakujua, kuna gharama. Watumishi hao wako na gharama. Ukiona hata huyu mtumishi ambaye ni mama Reverend ako na gharama mahali ako hapa, kubeba hizi mioyo wapendwa ni gharama. Mtumishi ambaye anaitwa Bishop, hata huyu mama analala Jumamosi akikesha, anafanya nini? Anatafuta chakula ila akakuja kutulisha. Ni gharama, si bure wapendwa. Ukitaka kuwa mchungaji ni gharama. Utakubali usingizi potee, utajinyima raha mingi, utajinyima hata kufunga. Bwana asifiwe. Kutumika si rahisi wapendwa, kutumika si rahisi, kusimama hapa si rahisi. Haleluya! Ni gharama, mtu anagharamia ya kwamba tayari hii mwili wangu hata usingizi nitakosa, nianza kuchambua vitabu. Ukienda kwa nyumba ya mtumishi anakuja kuhubiri, utapata vitabu vimejaa mpaka sitting room, mpaka bedroom, ila anaangalia kwa Luka, anaenda Mathayo, anaenda kwa ile ingine, anatafuta ujumbe. Ni gharama, haina mastarehe, ni lazima ujitoe. Nazungumza kwa watumishi, ni lazima ujitoe. Bwana asifiwe. Baraka hazitoki hapa, baraka lazima ung'ang'ane, baraka lazima upigane ndio ufikie baraka zako. Hey! Nisome hiyo ingine.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21, First Kings chapter 21, nitaanzia hapo. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mzabibu katika Yezreeli, katika nyumba Karibu na nyumba ya kifalme Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mzabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe uzuri wa baba zangu.
Ulisi.
Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani mwake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mzabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ni mtumishi wa Mungu anaitwa Naboth. Kuna mtumishi mtawala, mfalme ni majirani. Akaona shamba la mtumishi wa Mungu linanawiri, akipanda mahindi haihesabiki, akipanda maharagwe haihesabiki, kila kitu kinang'ara. Kwa nini? Ni shamba la mtumishi yule ambaye amejitoa, yule ambaye anakaramia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme ako na mali mingi sana. Ukisikia jina mfalme, ni mtu ambaye ako na vitu mingi sana, ako na mali mingi sana, lakini anatamani shamba la mtumishi wa Mungu. Na najua si huyo alikuwa anatamani, ni pepo ambaye alikuwa amemuingia ya kwamba amalize mtumishi wa Mungu achukue shamba. Lakini Mungu aliye juu mbinguni akamwambia, nataka unipatie shamba lako, nataka niweke matunda ndani, nataka niweke maviazi ndani, nataka niweke ndizi ndani. Mtumishi wa Mungu alisimama akamwambia, hili shamba nimelishikilia, hili shamba ni la baba yangu, hili ni urithi wa baba yangu. Hata kama utakuja na jeshi lako, hata kama utavaa silaha za aina gani, sitawachilia shamba la baba yangu, nimelishikilia. Niko na ndugu zangu huku nyuma, niko na dada zangu huku nyuma, wale ambao wanatarajia wanapokuwa waishi kwa hii shamba, sitaliwachilia. Akapanga vile atamua, hakufaulu. Alipomkataza alienda kwa nyumba akakataa kukula. Kumbe pepo anafunga, kumbe mashetani inafunga, kumbe wachawi wanafunga. Wanafunga kwa nini? Wanataka kumaliza kazi yako, wanataka kumaliza watoto wako, wanataka wamalize biashara zako. Mapepo inafunga. Mtu huyu alipoingia kwa nyumba akaenda straight mpaka kwa kitanda yake. Alipokuwa kule amekasirika, hasira inataka kumuua. Kwa nini amenikataza? Na huyu ni kitu tu naweza kuchukua tu nirushe huko. Kwa nini hakunipatia? Mke wake Yezebeli.
Huyo mama akafaulu. Kesho yake ilikuwa hivyo. Wakakuja wakainua mtumishi wa Mungu, wakamwekea uongo, anatukana sijui nani wetu, sijui anafanya nini. Sikia tu, uongo ni mbaya. Wale ambao mko na uongo, muache uongo. Wale ambao mnafitinisha watu, muache. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyo alipanga uongo, aenda awekelee mtu wa Mungu, aenda haribu mtu wa Mungu, aenda haribu kazi ya Mungu. Wapendwa, ukiendelea kusoma, mama huyo alipata shida, mama huyo alikosa amani, mama huyo aliteseka, hakuwa na mtu wa kumsaidia. Kwa nini? Alinyoshea nabii mkono, alinyoshea mtumishi mkono. Ninakwambia jioni ya leo, hata wewe ambao unanisikiza, umekuwa kupika wachungaji usiku na mchana, ni wewe unatumiwa hata kufungia wachungaji milango, ni wewe ndio unasema, unafunga mlango wa kanisa, unaweka kafuli mbili, basi anakuja anahangaika, wewe ndio unasema. Bwana Yesu asifiwe. Nabothi hakupigana, Mungu alituma majeshi, walimpigania. Akaambia huyu mama kaiti jambazi, akamwambia kuanzia leo ile damu ya Nabothi mahali ililambiwa, zile umbwa ambazo zililamba damu ya nabii, hapo ndio damu yako italambwa kesho. Hey! Usiogope dada, usiogope, tembea sawa sawa, shikilia, shikilia Yesu, tembea na Yesu, tembea na Roho. Hey! Tuache fitina kwa wachungaji, tuache maneno kwa watumishi. Angalia huyu mtu alipata shida. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliona moto. Wapendwa, Mungu kumbe anajuanga kupigana. Kwa nini wewe unapigana na watu? Kwa nini mama mzuri unatukanananga Mkristo? Wacha kutukanana na watu. Wacha kupigana na watu. Kuna mwanamume mmoja ambaye anaitwa Yesu. Anajua kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema shika sana. Unaona? Nabothi alishikilia akasema, akisiwache. Sitawacha. Ati unitoa hapa, unipeleke kwa mafuta, unipeleke kwa maji matakatifu, sitoki hapa. Unipeleke kwa wachawi. Mimi nashangaa Wakristo wazuri wamejichanganya, wamama wazuri wamejichanganya. Huko ako kwa Yesu, kesho ako kwa waganga, ameleta waganga kwa nyumba, akikutana na pastor hata anasimama kwa mlango, pastor asiingie. Wewe utakufa tu kwa sababu unatumikia mabwana wangapi? Na huyu akishinda mwingine, Yesu atakuacha aseme basi, kama umeenda kutafuta mwanadamu ule ambao mimi niliumba, ule ambao baba yangu aliumba, yeye ndio unataka kupatia msaada, nitakuachia mwanadamu. Nasema wacha tushike neno. Amesema naja upesi. Huyu mtumishi wa Mungu Nabothi alijua hii ni shamba langu Mungu amenipa na siwezi kuliwacha mpaka nikufe kwa ajili ya hili shamba. Unajitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni watumishi wangapi wamejitoa hapa kwa ajili ya hili shamba? Na saa imefika wapendwa, wacha tusicheke, wacha turudi kwa maombi sawa sawa, wacha turudi kutafuta Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Niamshie ule analala, nimemaliza injili yangu. Nataka asikie maneno haya. Hatushindi wapendwa. Kama Yezebeli alishindwa na waganga wake wakashindwa na waroki wake wakashindwa, mairizi zake zikashindwa, sisi ni nani? Wale ambao tunajua Mungu yule ambaye alimzaa Yesu. Yesu mwenyewe akaenda Gethsemane, mahali patakatifu kwa mlima, akaenda kutafuta uso wa Bwana. Ya.
Hey. Shika sana. Haleluya. Haleluya. Mungu amekupatia na mume. Shika mume wako vizuri. Shika mke wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Toka na mke wako kwa nyumba umemshika mkono. Watu wajue huyu ni mke wako. Watu wajue huyu ni mume wako. Kama uko na watoto, toka na watoto wako kwa nyumba, ukiwaleta kanisani. Mimi hushangaa. Kuna watu wanasema mimi ni Gethsemane damu, lakini mtoto wake ako Pentecost, mwingine ako Catholic, lakini anasema yeye ni Gethsemane damu. Sasa wewe ukienda nyumbani utawacha nani hapa? Mwache kututanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliona mazuri Gethsemane. Niliambia mama yangu, mama yangu, wacha tunaachana leo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia unakaa kwa tini ukufie huko. Mimi nilitoka kwa tini. Toka huko usikufie kwa tini. Maana watu wa tini walitesa mama yangu kwa sababu ni masikini. Bwana yake alikufa miaka 1941. Nasikia hiyo. Wapendwa wa matajiri wanaweza kunyanyasa. Hata Sharon Eresia anajua, hata Eresia anajua. Wanakuja na maboksi. Na Newton area. Wanakuja na maboksi. Vitu ziko ndani. Wanatoa ndani vitu. Zile wazungu wanaleta. Wanapatia wamama wazee. Wanawekea kwa kichwa. Huyo mama apigwe picha. Waonyeshe wazungu. Huyo mama tulimpatia. Niliambia mama yangu, leo unawachana na hii ujinga. Watu hawezi kunyanyasa. Kama mimi Rebecca niko, ulinizaa, lazima nisimame na hata mafuta yao wanakuchotea kiko, wachana nayo. Vitu za kuletea umasikini, vitu za kuletea shida. Hey! Mama yangu ako na nguo hata zingine anatandikaka akitembelea akijikanyaga. Ati walikuwa wanamnyanyasa wanamletea nguo za wazungu. Na hujui hizo za wazungu zimebeba nini? Walinyanyasa Nabothi. Hawa ndio wanasema walinyanyasa Nabothi. Lakini Mungu akasema mtumishi wangu hataenda bure, lazima nilipize kisasi. Nabothi ali hey. Sijui nani anakusumbua, sijui nani anakutesa, sijui umefika wapi mpaka umekata tamaa. Na Yesu anataka wale ambao wamekombolewa, wale ambao anamtafuta, wale ambao wameokoka, si wale wanakuja tu kanisani, si wale wanaleta majina, si wale wanatoa fungu la kumi. Anataka wale wameshika kila ambacho ameweka ndani ya moyo wao. Pengine uko hapa mama yako ananyanyaswa vile wangu alikuwa ananyanyaswa na unafikiria utabarikiwa, utabarikiwa. Si tulikuwa na malana zikatufata, maana mama yetu analetewa tu mafuta, anachotewa twa kupika kikombe kidogo. Nilienda huko nikawa mama yangu kuanzia leo na nakutoa kwa tini mpaka ufuate tini yangu. Huko kuna vitu. Haleluya. Mama yangu si nyinyi mnateremkaka mkipeleka. Niko barabara. Si Mungu anawafurutaka mnaenda. Si Mungu anawaambia pitieni njia ya Kapsabet, alafu mkifika tu pale kwa Avosa, shukeni, teremka, peleka hii box na panda gari uende. Si mnapeleka? Ni mimi ndio napeleka. Si huyo ndio Mungu nawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Mama yako atalishwa. Wangu analishwa kama situmi. Kuna watu hapa wanapitanga hapo. Kuna watu hapa wanatumananga. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu akisema ni mzuri. Kapa wacha kuwayawaya. Wacha kuweka mguu hapa wengine huko. Weka miguu yote hapa. Useme hapa ndio nipo. Hapa ndio naitwa Stoki. Hapa ndio niko, nitahubiri injili mpaka kesho. Kitu gani kinaweza kunitenga na upendo wa Yesu? Tusikubali kutenganishwa. Tusikubali kutenganishwa na upendo wa Yesu. Usikubali kutoka mahali kama hapa. Kwama hapa kuna baraka zako hapa. Kwama hapa kuna uzima mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amesema shika kile, mtu asije akafanya nini? Sina rafiki ndio anatoanga mwingine kwa Yesu. Si rafiki ndio anapeleka mwingine kwa waganga. Ati wachana tu na huko, umeombewa sana. Si ulienda huko na fulani, fulani ana trans, fulani sijui anafanya nini, amejenga. Wachana na hiyo. Yako iko mlangoni. Na wakati unatoka tu ukienda huko, ule anakuja tu Mkenya anakaa tu hapo, unapata kesho anakuwa na gari. Si huyu nilipitana naye kwa mlango nikitoroka Gethsemane, amepata wapi? Kumbe baraka zako zishanyakuliwa. Haleluya. Ndio anasema shika sana, mtu asije akakunyang'anya. Mtumishi, soma verse 25 hapo.
Mstari wa 25, neno linasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea, akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliowafukuza mbele wana wa Israeli.
Amina. Ahabu alijiuza, kuja nikupatie pesa, wewe uninyang'anyie hiyo kiwanja ya Gethsemane. Hawajui kujenga. Mwingine aliniambia amjui maana ya kiwanja, nikamwambia tunajua wakati wa Mungu unafika. Kama wakati wa Mungu haitafika hatutajenga, lakini wakati wa Mungu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Alipojiuza alifikiria kwamba amemweza mtumishi. Umesikia ni nini ilitendeka? Amesema kuna nini ilitendeka?
Nitarudia. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea, akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliowafukuza mbele ya wana wa Israeli.
Na alijitukuza. Huyu mama akachochea mume wake, akamwambia mbuku kule, huyo mtu si kitu kwetu, huyo mtu tutamaliza tu. Lakini hakujua Mungu wa huyu mtumishi, alijua ni mtu wa kawaida. Unajua wakati umeokoka, watu wengi wanaona ya kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Nataka nikwambie wewe si mtu wa kawaida. Biblia inasema watu wanaweza kuchochea. Hata kuna mtu ako hapa amechochewa kazini, alipoenda kazi imeisha. Kuna wengine walimchochea. Ninakwambia, anasema walitumia masanamu, lakini wewe simama kwa Yesu. Ambia Yesu, hapo ni mahali pangu, nami najua kesho ninaamka nikienda na nitarudishwa kwa kazi yangu. Wale walinifuta kazi wanaenda kuniomba kibarua, watakuja waseme pastor, tupatie kibarua. Wale walisema mfute, huyu si mtu mzuri, huyu hafanyi kazi vizuri. Hao watakuja kuomba, maana masanamu zao zitakuwa zimefunjwa funjwa, masanamu zao zitakuwa zimemalizwa nguvu, kuonyesha kwamba hao watu wanaenda kwa uchawi, ndio wanaendea watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tu mtu alikuwa mzuri, anahubiri injili vizuri, unaona mtu yule ameanza kupotea, unashinda ni nini? Kumbe kuna mtu ameenda kwa masanamu, amemweza. Kwa sababu gani? Alikuwa na ufukufuku wa maombi. Wapendwa, omba mpaka uingie kwa wingu la tatu. Omba mpaka uone macho yako haioni. Omba mpaka uone ausikike. Omba hata uone mtu akikwambia nyamaza, unaamka na huyo mtu unamrusha nje. Wapendwa, maombi hakuna hapa. Wacha tuombe. Mungu ashuke mahali hapa. Mungu atingize mbingu kwa ajili ya maisha yako. Mungu atingize mbingu kwa ajili ya mahali hapa. Shika sana kile Mungu amekupatia. Mtu asije akachukua. Kuna watu watalia, kuna watu watafika mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna watu wataomboleza. Mahubiri imepita kwa wimbo ya mtoto hapa, sijui kama kuna mtu alisikia. Mimi nilikuwa nauliza Mungu, Mungu na mimi nitakuwa ninahubiri, Mungu na mimi. Kuna watu wale walikaa kanisani Ndio wanapigania watu, ndio wanafanya vituko, ndio wanaiba hata kanisani. Mnaonanga mtu mnakaa tu na mtu, kumbe anakuja kuangalia kibeti yako. Ukitoa tu sadaka, ako tu kwa kibeti yako. Wakati unasimama unapeleka sadaka, kibeti imeenda. Imeenda wapi? Atatoka nje. Niona mlikuwa hapa. Mtu yule anakuibia, si yule ametoka nje. Ni yule mtu anakujua vizuri. Yule mtu anabomoa nyumba yako. Hata ukisikia mikono wameingilia mtu, si mikono wameingilia mtu, wamesitiwa na mtu yule ambao kwa hiyo nyumba. Anamwambia kuna pesa milioni 10. Ukienda tu mahali pale, Pastor Ruben anakaanga pale, uinue tu hiyo kiti, milioni 10 ziko hapo. Naenda ulize, nataka milioni 10 sio 5. Wanajuanga hapo, na si manabii, wanaambiwa. Wale wanatoa wokovu, wengine kwa wokovu, si wale walevi, ni wale wako nao kanisani. Anakuambia twende, twende hata hiyo kanisa pastor ahubiri vizuri. Huyo pastor si mzuri. Twende, twende. Mkifika tu kwa barabara, yeye anarudi anakaa hapa. Anaanza kusema wameenda, yeye ndio analeta ripoti ya mahali umeenda. Sisi hatujuani mahali unaendanga. Wale mnaenda nao ndio wanaleta ripoti. Wale mnaenda nao kwa waganga ndio wanaleta ripoti. Si mtu wa nje. Angalia rafiki yako ni nani. Yule tu umeweka kwa mwili unatembea tu naye, umemfanya kuwa kibei. Unamwambia tu, jana hata huyo mwanaume alinipika. Huyo mwanaume hata aletangi nyama kwa nyumba. Huyo mwanaume mjinga sana. Huyo ni mjinga sana, hata nakaa tu na yeye. Unaelezea rafiki, kesho utaona na huyo rafiki. Umemwambia siri ya mume wako yote. Wakina Yezebeli wako nyumbani mwa Mungu, wanapeleleza njia za watu mpaka aone amekupata. Lakini siku ya leo anasema damu ya mtumishi haiendangi bure. Machozi ile unalia, kwa mateso ile unalia, umenyang'anywa shamba, wewe ni yatima, wewe una yatima, wewe ni mjane, umenyang'anywa shamba, usilie. Kaa kama mtumishi wa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anakupenda. Sijui ni nini umeshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Shika, nimesema vile wamama tunashika vile. Na wazee mnawekanga kwa socks pesa. Si wanawekanga kwa socks. Pastor, unawekanga. Yaani mtu kitambaa achukue, amekuangusha chini, amefanya kazi. Ndio atoe. Weka neno la Mungu hivyo. Weka wokovu wako hivyo. Usiambie mtu mambo yako. Usiambie mtu ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha aone ushuhuda wako wa sasa. Wacha kumwambia ushuhuda iliyopita. Hiyo ndio atatumia kutoa hapa. Hiyo ndio atatumia kutoa kwa nyumba yako. Huyo ndio atatoa kwa kutoa kwa kazi yako. Matapeli wanajua. Shikilia vizuri. Wamama wale mko na watoto. Ukikuja na mtoto jua kwamba mtoto wako ako wapi. Chukua mtoto wako kwa mkono, pelekea mwalimu wa Sunday school. Umwachie kwa mkono wake. Sasa kuna matapeli. Ukiulizwa mtoto ameenda wapi, nilipatia mwalimu mtoto wangu kwa mkono. Mwalimu, mtoto wangu ako wapi? Mzazi anawachania na mtoto wapi? Kwa keti. Yaani ingia church na mtoto amepewa sadaka, mtoto ndio huyo amerudi mpaka kununua nini? Anaenda kununua. Inaitwaje ile sweet kubwa ile? Inaitwaje? Ile ya kijiti. Eh? Inaitwa? Unaona tu hata mtu mzima tu ako church anatoa na anavaa. Anafanya tu hivi mpaka unashinda huyu mtu ako na shida gani? Hizi vitu tunalamba lamba. Hizi tujuisi tutoko tutoko mnapatia watoto. Angalia, si juisi.
Nalamba, narudisha, nafanya fanya kwa mkono hivi, yaani unaona tu. Unaona hiyo ni aibu sana. Ama ni mzuri hiyo? Wale tunakulanga, Bwana asifiwe. Hiyo kitu si mzuri. Hiyo kitu ndio shetani iko ndani. Hiyo kitu ndio watu wanalewa ndani chang'aa na pombe na bangi. Unajua wakati walileta bangi ikawa na msokoto, ikawa imetengenezwa, tulijua hii bangi. Lakini wametumia zile vitu hizi, hata mtoto wako anajua vitu, unaenda na mtoto kwa kioski anakuambia tu ile wewe utaona. Anakuambia mama ni vingine vimefungwa na makaratasi, vimefungwa mpaka mtoto wako na wewe ndio unanunua. Mtoto mdogo wa class 1 ameshinda mzazi. Usiponipatia sitoke hapa, alafu anakuambia siendi ama siendi. Wewe patie mtoto silabu moja. Hiyo si dhambi. Mtoto anakuwa sababu unakaa tu na shida mingi, hata wazazi wanashindwa kutembea na watoto juu hana pesa. Mtoto anafika tu kwa chips, usiponipatia chips. Tena mtoto anakufanyia tu, usiponipatia chips mimi siendi, nitaambia baba yangu, nitaambia baba yangu. Alafu anakwama kwa chips, anachukua chips ya nne. Na una pesa. Moja tu kuambia mwenye chips narekebisha mtoto wake. Lakini tumelea watoto sweetie, baby, boy, mama, senje, mpaka watoto wametushinda. Yaani mimi naona wamama tuko na shida sana. Wakati unamuita sweetie, huyo mtoto atakufanyaje? Hata wababa wamekaliwa na watoto wao wasichana. Wasichana ni wababa. Nafika tu hapa, daddy usiponipatia yeye atue. Anampeleka shule, anamwambia baba lazima tusimame pale Pisenga. Nimeona hapo zile nzuri. Inaitwaje? Hawezi kusema. Mpaka baba huyu asimamishe gari na ako na pesa school fees peke yake, aende apunguze school fees kwa sababu ni mama yake. Hai. Wamama tumelea watoto vizuri sana. Sisemi kumpatia ni vibaya, mpatie kwa wakati. Mtoto anakupimanga akili ukimpeleka nasari, uache niite hivyo juu ya siku hizi sijuangi kuita. Unapompeleka umemnunulia mandazi, anafika kwa keki anasimama na mandazi umempakia, anasimama kwa mandazi, anakuambia usiponiongezea hii siendi shule, na tena nataka unibebe kwa mgongo. Mtoto wa class 1 anabebwa na mama yake kwa mgongo mpaka anatafuta mpaka leso ya kubeba mtoto. Unaona tu mama mzima tu na mtoto asubuhi. Halo. Sasa huyo mtoto akiolewa, ule kijana atamuoa ako na shida. Mpaka atataka ampepe tu, amuoshe miguu, amuweke kwa kitanda. Hata mwanaume tu atakuwa akitandika nini? Juu huyo amelewa na sweetie, amelewa na baby, amelewa na good girl, amelewa na good boy. Hata mwanaume ukimwona tu na mama tu hapa. Na mama hapa. Ule ataolewa mpaka ako na shida. Kuna wamama wako na shida kwa hizi maboma. Naombaga Mungu anisaidie. Akioa huyu si mnono, nataka ule mnono. Akioa mnono, mimi sitaki watu wanono kwa boma langu. Akiona mimi nataka working class kwa nyumba yangu. Sitaki yule anakaa kwa mlango, sitaki huyu. Na wako wapi? Jikoni. Aliposhuka kutoka Nairobi alienda kwa Mungu atusaidie wapendwa. Huyu pastor leo ametuchokoza, lazima niwachokoze. Ulainishe maisha yako, ulainishe nyumba yako, ushikilie kile ulipata. Bwana Yesu asifiwe. Shika kila ambacho Mungu amekupatia, mtu asije akakunyang'anya.
Wacha Mungu amani awabariki. Wacha Mungu amani awaongoze. Wacha Mungu amani aturudishe pamoja. Wacha zile maroho za Yezebeli zisipate nafasi hata kwa mtu hata mmoja. Hizo ndio zimeharibu hata nchi yetu imeharibika kwa sababu ya maroho za kina Yezebeli. Huyu Yezebeli angekuwa mama mzuri, mama wa hekima, angekataza mume wake, amemwambia tuko na mashamba mingi sana. Mbona alikubali kuandika mabarua na kuweka sahihi ya kwamba muue huyo mtu akufe, akamwekelea mpaka uongo? Wewe umewekelewa na nani? Una mtu wa kusaidia. Nabothi alipata mtu wa kumsaidia. Hakulia tena, hakuhangaika tena, kwa sababu alikuwa ndani ya roho, alikuwa ameshikilia wokovu, alikuwa ameshikilia imani yake. Mungu amani awabariki. Hebu simama tu mahali ulipo kwa ajili ya wakati. Ujiulize ndani ya moyo wako. Ni nini inakusumbua? Ni mtu gani anakusumbua? Huwezi kwenda nyumbani, ukienda mpaka yako imesogezwa. Ukienda kuna vita. Mpaka wengine wamefukuzwa kwa maboma. Unaambiwa utapata shamba hapa. Shamba lako liko, wachana na hilo shamba. Ni wangapi wanalia? Magari zao zimeenda, biashara zao zimeenda kwa ajili ya Yezebeli. Amefuruka mpaka amekufikisha mwisho, lakini mwisho wako haiko. Leo mambo inaenda kubadilika. Leo unakuwa na ushuhuda wa siku ya leo. Hebu angalia ndani ya moyo wako. Lazima tukatae hii roho ya Yezebeli, roho ya hasira, roho ya chuki, roho ya wivu inalumbana mpaka kwa serikali. Nani atakomboa serikali? Ni sisi wa Kristo, ni sisi wa Gethsemane, wale ambao tunajua maombi ni nini. Ni sisi tutakomboa serikali yetu ikifikia mwezi wa 8. Amani iwe imepatikana. Usicheke, usifurahie. Hii nchi ikiharibika, wewe uko Kenya. Mali yako iko Kenya. Kazi yako iko Kenya. Ni kurudi kwa maombi, ulize Mungu. Yezebeli ameingia na ameingia kisiri. Mungu tuonyeshe njia. Wana wa Israeli walienda kwa mtumishi wa Mungu Samueli, wakamwambia Samueli, tunataka utuchagulie mfalme. Samueli akamwambia hapana, vumilieni tuna huyu. Akasema yule tunataka ndio yule. Aliwapatia kilio, walianza kulia. Kwa hiyo anamaanisha nini? Mkaze kaa kwa maombi, Mungu atende. Kwa maombi Mungu achague. Tunafurahia kifo, tunafurahia mauti. Wacha turudi kwa maombi, Mungu atusaidie. Na wewe ndio utashikilia nchi yetu, na wewe utashikilia serikali yetu, na wewe ndio utafanya Mungu atupatie the right person unapata tuongoza. Tusifate tu watu kwa sababu amekupatia 50 bob, kwa sababu amekupatia t-shirt. Haitakusaidia. Ile itakusaidia ni maombi. Ile itakusaidia ni neno. Ile itakusaidia ni roho. Na amesema linda, linda yule roho nilikupatia. Huyo ndio ako na macho ya ndani. Hawezi kupotea hata siku moja. Hawezi kuangamizwa wewe. Hawezi kukufa vile wanadamu wengine wanakufa. Mungu anakupatia kinga. Mungu anakuficha. Anakupatia kwa maasimu wako. Anakupitisha mahali pale. Ndio anasema Daudi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nasi. Gongo lako na fimbo lako vinanifariji. Fimbo la Mungu liko hapa, gongo la Mungu liko hapa. Anajua Shule. Nini inakufinya? Mateso gani unapitia ndani? Angalia ndani ya moyo wako vile unateseka. Na huyu Yesu ana ukabila. Anasema njooni kwangu nyinyi wote. Na pote alimkimbilia. Mtumishi Yohana akamkimbilia. Yohana alishikilia. Aliwekwa kwa maji, akatolewa kwa maji, wakaweka mapipa, wakaweka maji moto, wakamweka ndani. Baada alikuwa anasema Yesu ni Bwana. Ambia Mungu, fungua moyo wako. Umefika wapi? Ni wapi umewekwa? Ni nani anakusumbua? Ni nani amesimama mbele yako? Huwezi kusonga mbele, huwezi kufanya chochote. Pesa zilipotea kwa maombi. Waliokuwa wanaomba waombi wamerudi kuwa na historia. Tulikuwa tunaomba, siku ya leo ondoa Yezebeli mbele yako, hakuachilie. Naye Mungu wa amani, Mungu wa amani. Magonjwa ile inakusumbua ni Yezebeli. Yezebeli hakuwa na heshima na watumishi wa Mungu, anakufuata mpaka nyumbani mwa Bwana. Haleluya.
Oh, be lifted above the
Asante. Nataka nikuombee. Yule anahitaji maombi, unaweza kutoka kwa watu ukuja hapa mbele tukuombee, ya kwamba tuharibu zile nguvu za Yezebeli ambaye anazunguka, ambaye anakufuata, ameleta magonjwa, pesa hauna pesa, zinaishia kwa magonjwa, ameleta vita, watoto wako kwa nyumba, hata wengine watoto wamepotea. Kwa nini wamepotea? Hawajapelekwa shule. Kwa nini hawajapelekwa? Wazazi hawana pesa. Kwa nini hawana pesa? Yezebeli ameharibu pesa yao.
We lay
Oh.
oh glorious, glorious,
Asante Mungu wa Israeli. Asante Baba yangu.
we praise
Asante Mkombozi. Wewe ni mwema siku zote. Angalia vile unateseka.
and
Angalia vile unanyanyaswa. Angalia vile maisha yako imefungwa. Kumbe Yezebeli ndio alikuwa anafanya kazi.
we
Umeokoka lakini hauogopi umeokoka. Oh.
lay
Hallelujah.
and
Hallelujah. Asante Mungu wetu.
oh glorious,
Asante Baba.
we praise you. We lay our crown and worship.
Asante Mungu wetu. Asante Baba.
Oh glorious, oh glorious, we praise you.
Asante Mungu wetu. Oh Yesu. Asante Mungu.
We lay our crown and worship.
Kataa maroho ya Yezebeli. Kataa mipango zake. Kataa matendo yake. Kataa visirani zake. Usikae maisha ambayo ikupendezi wewe mwenyewe. Maana Yezebeli ndio alikuweka kwa ile maisha unakaa. Hauna amani, hauna raha. Hata unafanya kazi, hauna amani, hauna raha. Unahangaishwa na Yezebeli. Haulali kwa ajili ya Yezebeli. Asante. Asante Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Watumishi wa Mungu, kujeni mkawasingire. Hao watoto wa Mungu wameteseka, wengine wamefukuzwa, hata kule walitoka, wana huzuni, wataenda wapi?
We pray,
Wanapoangalia maisha yao wanashindwa wataenda wapi?
lay our
Oh Yesu, asante Mungu wa Israeli.
Piganie, wape afya njema, wafungulie milango na madirisha, kila mmoja apate hitaji lake, kila mmoja apate amani, kila mmoja apate uponyaji. Asante Mtakatifu.
Kwako Baba, ubarikiwe, barikiwe Baba, barikiwe e Mungu.
Oh my. Asante Mungu wetu. Vita vyote ambavyo vinainuka hata kwa ndoa zao wamekoseshwa amani. Mama huyu Yesu amekukimbilia hapa, mtoto wake alienda nje, amepotelea huko, amemkosesha amani. Vita kwa boma, kule ameolea, kule amezaliwa. Mambo yote ya shetani ninaikataa na ifuta kwa damu Yesu, ibada kushindwa. Baba, wabariki sasa wanapotoka hapa Mungu, watoka hapa na ushindi, watoka hapa na amani, watoka hapa wamejengwa, wametoka hapa wamefunguliwa. Asante Mtakatifu, wanaposimama wasimame na ushindi. Haleluya. Tunakushukuru maana wewe ni mwema. Mkutano wote ubarikiwe. Wale wote wamefika hapa wamekukimbilia Mungu, wanakuhitaji Simba wa Yuda. Utawafungulia milango, utawafungulia madirisha, utalinda kazi zao, utalinda biashara zao, utalinda watoto wao, utalinda jamii zao. Magonjwa yote ambayo inazunguka, vita zote ambazo zinawazunguka, umasikini ambao umekuwa donda sugu katika maisha yao, Yesu toa, Yesu toa. Wanapotoka hapa Bwana, waweka huru Mwokozi, watembelee Simba wa Yuda. Wale ambao watoto wajaenda shule, fungua milango na madirisha, wapatie pesa Yesu, maana wamekimbilia mahali hapa. Ukasema ya kwamba pesa na dhahabu ni zako, asitoka hapa hata mmoja, mtoto wake akae kwa nyumba. Kesho watoto waende shule, maana milango zimefunguka, umepeana pesa. Asante Mtakatifu, wabariki wazazi, wabariki watoto, tembea kwa kila shule, wape watoto amani, watoto wetu wakasome, wafaulu katika masomo. Asante Mtakatifu, tunaweka uwanja huu mikononi mwako, tunaalika malaika wale ambao uliwaachilia katika shamba la Edeni wakalinda lile shamba, tunawaita mahali hapa, wazunguke hii uwanja, wazunguke hii shamba, maana ni shamba lako. Vile uliambia Yoshua, mahali amekanyaka ni mahali pake. Tumekanyaka hapa miguu zetu, tunatai Mungu, ajili ya ufunguo, ajili ya Roho Mtakatifu akazingira mahali hapa. Vile ulisema mapito yako ya wana wa Israeli hakuna wa Misri watakaipitia, ni mahali pako Yesu. Wamisri wasionekane, Wamisri wasipatikane. Maroho za kina Ahabu, maroho za kina Yezebeli ambazo zinaandika mabarua, ambazo zinaweka sahihi, ambazo zinatembea usiku na mchana. Wengine wameenda Pemba, wengine wameenda Mombasa, wengine wameenda Tanzania. Ninakataa mambo yao, ninakataa mipango yao, ninakataa maongo yao, ninakataa mairizi. Yesu choma, Yesu choma. Mahali wameenda wakoseshe amani, ninatuma moto kule, wakoseshe amani, wasirudi Nairobi. Watakaporudi wapate tumejenga hapa, wapate tumefanya kazi yako, wapate tumefaulu, maana wewe ni Mungu. Asante hata kwa watumishi ambao watasimama mahali pale, wapake mafuta watakaposimama, wape usemi, wafiche, wafunike Yesu, wape afya njema. Ibilisi ambaye atasikia wala ambaye ataenda kusimama pale awaletee shida, awaletee magonjwa, wachawi wote tunawakusanya pamoja, laana zao zote tunaziweka pamoja. Yesu choma, Yesu choma. Linda watumishi wako, linda watumishi wako, uwafiche Mungu kwa damu yako. Tunaweka Bishop mikononi mwako, ni mtumishi wako, anapigana vita vikali, utamfunika.
Utaomba utaomba. Kwa hisani ya Bwana na Mwokozi wetu ninaomba. Amina. Shukuru Mungu, kina Yezebeli wameenda, wakina Ahabu na maongo zao na vita vyao na kuchochea kwao kumeenda. Mungu amani awahifadhi. Hii wiki Mungu awahifadhi mnapoendelea kutafuta mkate wa kila siku, kwenda kazini, una kazi kesho, amuka usilale, amuka, enda, simama mahali, ingia mahali, kazi yako ipo. Umeogopa kufanya biashara, anzisha biashara pale mahali unaogopa kuweka, weka biashara pale. Mungu amewaua kina Yezebeli. Haleluya.